Novena kwa Mtakatifu Yosefu Allamano, siku ya tatu. Matumaini katika majaliwa ya Baba. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Baba mjaliwa.
Mtakatifu Yosefu Allamano alipata kuona msaada wako siku zote za maisha yake, na anathibitisha kuwa tusisite kutumainia majaliwa yako, kwani wewe unayewalisha ndege, hakika utatujalia sisi kwa wingi. Tunakukimbilia wewe uliye karibu nasi daima na uliye mwangalifu kwa mahitaji yetu. Kwa maombezi ya mtumishi wako mwaminifu, tunakuomba kwa imani ya neema.
Tukiungana na wabatizwa wote,
Tunaomba ili kanisa lako lienee na kukua kati ya mataifa yote, kama vile chachu katika unga, liakamilishe kwa nguvu ya Injili. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Juma la kwanza, Jumapili. Bwana atainyoosha kutoka Sioni fimbo ya nguvu zake, na atatawala milele. Haleluya.
Hiyo atainua kichwa juu kwa ushindi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana atainyoosha kutoka Sioni fimbo ya nguvu zake, na atatawala milele. Haleluya.
Utakatifu kwanza. Historia ya Mtakatifu Yosefu Allamano, sehemu ya tatu. Allamano na ndugu zake. Mtakatifu Yosefu Allamano alikuwa na kaka wengine watatu na dada mmoja. Alikuwa na ukaribu fulani wa kipekee na Ottavio, kaka mdogo, tangu umri wao mdogo. Walikuwa wakiwasiliana wao kwa wao mara nyingi. Mtakatifu Allamano alimjulisha yote yaliyokuwa yakitokea, majukumu aliyokuwa amekabidhiwa na kadhalika. Mnamo mwaka 1868 kaka yake alipata ajali ambayo ilisababishwa kukatwa mkono wake. Alipokuwa akipiga kengele kanisani, alivunja mkono wake. Daktari aliufunga kwa nguvu sana hivi kwamba damu haingeweza kuzunguka. Baada ya madaktari wengine wengi kumuona, waliamua kuukata mkono. Ilikuwa ni operesheni ya saa moja na bila anesthesia. Mtakatifu Allamano anatuandikia: fikiria uchungu wa mama yangu, dada yangu, kaka zangu na mimi mwenyewe. Ulikuwa wakati mgumu sana. Mkono wa Mungu ulikuwa umetuangukia sana. Ni muujiza wa Mungu kwamba alivumilia operesheni hiyo. Alikuwa na maumivu makali zaidi na bado alibaki na ufahamu kote. Alikuwa na maumivu makali zaidi na bado alibaki na ufahamu kote. Ahimidiwe Mungu aliyemsaidia baada ya upasuaji na kumsaidia kupona kwa haraka. Kuna barua nzuri kutoka kwa Ottavio iliyoandikwa kwa Mtakatifu Allamano siku ya Mtakatifu Joseph mnamo mwaka 1879. Ndugu yangu mpendwa, katika siku hii adhimu, sikukuu yako, napaswa kukueleza hisia kutoka moyoni mwangu ili kuweka msingi wa uhusiano wa damu na urafiki ambao unapaswa kutuunganisha daima. Ninapaswa kulitaja jina lake ambaye alikuwa mwanzilishi wa kuwepo kwetu na ambaye hakutupatia muda mwingi wa kuelezea kwetu ukiri wetu. Jina la mama yetu mpendwa ambaye alitakaswa kwa matendo yake na hasa kwa ushuhuda wake wa muda mrefu. Na jina la mjomba wangu ambaye tulifurahi sana kumsalimia wakati wa ujana wetu. Lakini nataka kutumikia tukio hili sio tu kukutakia afya njema na furaha katika roho yako, lakini kukuelekeza usali na uweke imani yako katika kuniombea mimi na familia yangu. Nikifundishwa na uzoefu wa maisha yangu ya kawaida na kufahamu wajibu wangu wa juu ulio juu yangu, ninahisi haja ya kurejesha nguvu zangu dhaifu kwa nguvu ambayo haina asili ipasavyo. Lakini natamani uniombee kwa mkuu wa familia ya Nazareti, yaani Mtakatifu Yosefu, ili nijue fadhila zinazofaa kuiongoza vizuri ile mashua ambayo niliitwa kama rubani. Tafadhali simamia kupata kwa ajili yangu kwamba huyu mtakatifu mkuu amenitia moyo ndani yangu na katika familia yangu ufahamu wa wajibu wetu, na kwamba tuweze kuhimili wakati wa dhoruba za bahari hii. Haya ni matakwa kutoka kwa kaka yake Otavio kwa niaba ya mke wake na ya malaika wetu mdogo. Otavio alioa mwaka 1877. Alimaliza masomo yake mnamo mwaka 1878 na akafa mnamo mwaka 1879. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria Consolata.
Utuombee.
Mtakatifu Joseph Allamano.
Utuombee.
Tuombe. Mtakatifu Yosefu Allamano, tunawasilisha kwako ndugu na dada zetu. Utuombee ili tuwatambue daima na kuweza kuwasaidia kwa njia yote ili tunayoweza. Waombee wao na familia zao katika mahitaji yao mbalimbali, lakini zaidi ya yote ili waweze kumjua Mungu na kumtumikia kwa moyo safi. Maria Consolata,
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi,
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu Allamano,
Utuombee.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Mwenyezi Mungu awabariki na kulinde Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.